Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Ombanjiwe bwiselelo bwa ate. Mti ni nini? Mti ni mazingira ambayo yanatuzunguka. Hii hapa ndo miti, mazingira ambayo yanatuzunguka. Yako mengi mazingira, lakini mti ni mojawapo ambao tunatumainia sana mti. Maandiko yanasema kwamba yako matumaini ya mti. Ikiwa huu mti ukikatwa, utachipuka tena. Mti ukikatwa utachipuka tena, na machipukizi yake hayatakoma. Tunaposema kwamba matumaini ya mti, mwandishi Ayubu alipokuwa anasema matumaini ya mti, alikuwa anamaanisha nini kiroho? Mti ni nini na miti ni wanani? Miti ni wewe, mti ni mimi, miti ni sisi wote ambao tuko hapa, ndio miti. Lakini kumbuka, miti ikiota katika shamba inawezekana ikapandwe, imepandwa na mtu. Na sisi kama miti bado tuko katika shamba. Bwana Yesu atukuzwe. Tunapandwa na kuna mtu ambaye ametupanda. Tunapokuwa katika ulimwengu huu bado tuko katika shamba, tumepandwa. Na tunapopandwa kuna mtu ambaye ametupanda. Ni nani aliyetupanda? Ni Mungu wa mbinguni, ambaye huyu ambaye amepanda miti yake anaweza siku moja akaamua kwamba huu mti nitaukata, hakuna kizuizi, amechangiwe. Inawezekana utafikiria wewe hakuna kizuizi, mbona tunakea, mbona tuna semdo? Kwa Mungu hakuna kizuizi. Vya kea vya semdo ni vya kwako. Mungu akiamua kukata mti, Mungu akiamua kukata mti, akiamua kukata mie hapa wakati wowote anakata, hana kizuizi, hataomba ushauri, kwa sababu ni yeye amepanda miti, na kwa sababu sisi tumepandwa, sisi ni miti ambayo tumepandwa. Akiamua kukata mwenye miti yake, akiamua kukata mti leo anakata. Jana Mungu aliamua kukata mti akaukata, kwamba mlonge nimekukata na saa 6 za mchana, akakata.
Amen.
Wala hakuna aliyekwenda kwake, Mungu wa sheta vile, Mungu wa sheta vile.
Okay.
Lakini pamoja na kukatwa, kuna mti unaweza ukakatwe ukakauke. Hii hapa imekauka, haina machipukizi hiyo.
Eh. Amina.
Lakini pia kuna miti mingine ambayo ikikatwa itatoa machipukizi. Bwana Yesu atukuzwe sana. Ndivyo tulivyo katika ulimwengu huu. Inawezekana Mungu akakukate wewe, akaamua kuchukua roho yako, ukafe leo usichipuke. Na inawezekana Mungu akaamua kukata kuchukua maisha yako ukakauke kama kile kisiki. Amechangiwe.
Amen.
Ombangiwe.
Amen.
Kwa hiyo kama Mungu akikukata leo, anaamua leo akukate, kuna swali moja tu. Je, utachipuka au utakauka? Na swali lingine, je, ukikauka kwa nini ukauke? Na ukichipuka kwa nini uchipuke?
Amen.
Maana si kila mti ambao unakatwa unachipuka. Mingine inakauka.
Ndio.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu ni Lazaro. Mungu akaamua kukata mti, jina lake Lazaro. Lazaro akakatwa, mti ukakatwa, ukaanguka. Lakini ukisoma, ukiendelea kusoma, utakuta kwamba Ndio maana unakuta kwamba mti Lazaro alipokatwa alikwenda kukaa kifuani pa watakatifu pa Ibrahimu, anaburudika, anastarehe, anashangilia.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini kumbuka kuna mti mwingine ambao umekatwa baada ya Lazaro kukatwa. Mungu akaamua, wewe ni tajiri, na wewe ni mti bwana, ale jito epanga ele ase. Huo mti ulipokatwa, huyu tajiri alichipuka, alikauka, alikauka.
Alikauka.
Ni kwa nini akauke? Ni kwa sababu alivyoenenda, alivyokuwa chini ya jua, alikwenda visivyompasa Mungu, akakauka. Alifika sehemu akaanza, Lazaro, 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 usingechoka hata chai ya kidole uburudishe ulimi wangu, maana nimekauka. Ulikula mema yako huko chini, hayo ni ya kwako.
Amina.
Kati yako na sisi kuna mpaka.
Amina.
Hakuna wa kutoka kwenu aje kwetu, kuna mpaka.
Hallelujah.
Ipo siku Mungu atakwambia kwamba kuna mpaka, kuna mpaka.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Ni kwa sababu aliishi maisha ambayo si ya kumtegemea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
Amina.
Alipokatwa alikauka. Amechangiwe, ombajiwe.
Amen. Amen.
Unapokatwa usikauke, usikauke. Na kinachotuma wewe ukauke unapokatwa ni matendo yako maovu, yale ambayo unayafanya ambayo hayampendezi Mungu. Ujumbe umekuja leo ugeuke, ili kwamba utakapokatwa uchipuke.
Ndiyo.
Kuchipuka ni kurithi uzima wa milele ambao Mungu ameandalia watakatifu.
Amina. Yes.
Mungu atubariki. Amen.
Amen, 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 amen. Bwana Yesu asifiwe mkutano. Heri mwisho kuliko mwanzo.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.